Naitwa Edgar John Yaule, watu wamenizoea kwa jina Jelo Bodaboda au Jelo Yanga. Nashukuru sana kwa uzinduzi. Kwanza tumesaidiwa sana. Tunakoelekea ni kifuko. Tumeteseka sana kiangazi na hiki kifuko tuliteseka sana. Lakini tulivyoingia hiki kifuko, naamini kwa uzinduzi tunakuwa tumesaidiwa sana. Tumeteseka kwa muda mrefu, changamoto kama hizi kwamba tulikuwa tukiishiwa mafuta tunakwenda kuyapata mtaani. Mtaani tulikuwa tunapata kwa lita moja 5,000 mpaka 10,000, kwa mtu mgeni anauziwa 10,000.
Naitwa Boniface Nathaniel Mtweve. Mimi ni dereva bodaboda. Leo tumekuja kwenye shughuli, kuna uzinduzi wa kituo cha mafuta hapa. Tunachoshukuru au matarajio yetu ni kwamba changamoto ambazo zilikuwa zikitukabili kama madereva na abiria wetu zitakuwa zimefikia, zitapungua. Hatuwezi kusema kwamba zitakuwa zimefika mwisho, lakini tunaamini kwamba ujio wa hichi kituo itapunguza kidogo changamoto kwa upande wetu.
Tunaamini kituo hiki kinaenda kutatua changamoto tulionayo kama wilaya, lakini si kwamba itakuwa tumemaliza changamoto zote. Yako maeneo mengine ambayo tunahitaji huduma hii ziweze kuwafikia. Kwa hiyo Kuambiana ametuonyesha mfano mzuri sana. Lakini jambo lingine, kupitia uwekezaji huu Kuambiana, tukushukuru sana kwa upande wa taasisi za serikali, unaenda kutuondolea adha kubwa. Hapa katikati kama wiki mbili zimepita, tulikumbana na kashikashi ya kiusalama. Tulishindwa kwenda kuchukua watuhumiwa kata ya Lumbila kwa sababu ya kukosa petroli. Na si kwamba fedha haipo, lakini petroli imeisha. Unaanza kutoka hapa na magari uende mpaka Mbeya, Kyela, ufike Lumbila, huyo mtuhumiwa unamkuta? Ni changamoto kubwa, lakini ujaji wa huduma hii inaenda kutuokoa. Lakini pia nitoe rai na nitoe onyo kwa tabia ambazo hapo wilayani zipo. Tunaelewa ya kwamba huwa wanaelewana na wamiliki wa vituo vya mafuta kutengeneza uhaba ili marafiki zao wachukue hiyo stock ya mafuta kupitia madumu, wanaenda kukaa nayo nyumbani, alafu wanauza kwa bei ya juu. Ulanguzi. Kuambiana yeye ametuthibitishia kwamba kupitia watumishi wake hatutategemea hilo. Kwa hiyo nitume salamu kwa wengineo. Sitaenda kumkamata wa kwenye kituo, lakini wewe utakiwe kuwa na madumu yako ukauza lita 5,000, lita 6,000, lita 4,000, nitakunyoosha. Ninaomba ieleweke, naomba ieleweke hivyo, wafikishieni salamu. Vizuri ni kwamba rafiki zangu wa bodaboda mmekuja hapa leo na nashukuru kwa mapokezi mazuri. Na nyinyi ndio wahanga namba moja ambao huwa mnaumia na mnajua mnakoyanunua. Basi leo mkitoka hapa kafikisheni salamu kwamba yule jamaa huwa anaga gia reverse kwenye matamshi. Yaani mimi sijawahi kuwa na gia reverse kwenye maelekezo au matamshi. Naomba mkawape salamu, naomba mkawaambie. Moja, tutawashughulikia kwa kufanya biashara ambayo hawana kibali nayo. Mbili, tutawashughulikia kwa kuwa sehemu ya wahujumu uchumi. Tatu, tutawashughulikia kwa kufanya biashara ya ulanguzi. Mimi si mwanasheria, nimepata makosa mangapi? Akiingia mwanasheria ni 3 mara 3 9 na 9 mara 9.
Nilipopata wazo hili kidogo lilipa changamoto, kweli nitaweza? Lakini namshukuru kakaangu Sande, tulipokuja kwenye mashindano, tunafanya mashindano kwa Kuambiana Cup, huwa tunashirikiana nao. Tukiwa Masasi, hiyo wiki tulikuwa na shida sana mafuta.
Kaka Sanda akaniambia, kwa nini bwana si lete kituo cha mafuta huku Ludewa? Ndio wazo lake la kwanza. Kwa siku kweli sikuwa na wazo, lazima niwe mkweli. Kwa hiyo nashukuru sana. Nilipoongea naye kajua labda limeisha. Wakati narudi nilipita ofisini kwake, akanikumbusha tena. Bwana, si nakumbuka wazo lako bwana? Nikamwambia sawa, utalifanyia kazi mkuu. Kwa kweli Mungu ni mwema. Hatimaye leo tuko wote hapa. Nashukuru sana. Lakini wazo nilinalo mpaka nyumbani. Nafika nyumbani namwambia mwenzangu, mke wangu, bwana, Kaka Sande akaniambia wazo hili, hivi utaweza siku kujenga kituo cha mafuta kweli? Si mambo ya Waarabu haya. Lakini bahati nzuri mwenzangu alitia nguvu akasema hapana, tutaweza. Kwa kweli nashukuru tumefika hapa, ni kwa mapenzi ya Mungu pia.